Aya, my people, my people, my people. Nimeamua tu kujaza DM yangu na maswali. Okumba, why not posting? Okumba ulienda wapi? Okumba umepotea? Ndo mimi. Sijana mahali. So last time niliwaambia nasikia nikaa minyoo zinauma na tumbo. By then nimekuwa mgonjwa sana. But naendelea fiti sasa, I guess niko poa. Nimepitia a lot. Unajua life yangu nakwanga imejaa visanga. Manze nakwambia nilienda OC. Daktari akaniambia wanahitaji choo. Imagine choo 5 asubuhi. Kenye niko nayo ni mkojo. Mafi unatoa wapi 5 asubuhi mse? Akaniitisha mafi ilikuwa 5 asubuhi. Kwa tumeenda mapema jua kuna jaa wase. Sasa ushaenda choo umekazana umekazana utoi kitu 5 asubuhi hadi minyozi na shangaa rada, what is happening? Mi nimeenda choo. Nimeng'ang'ana hadi nimetoa veins, sitoi kitu. Akwambia nilienda hivi kwa soko. Nikaambia madhe, madhe nipatie mandizi tatu zimeoza. Mwambia nilizitoanga. Kufika choo hadi nilikunya excess. Hadi kulingana kuliko yenye nilikuwa nimeitisha others. Hiyo siku imewaleta hapa, sina jana kwanga ni mtu wa mastori hivi. Sasa iko hivi. Kuna mse aliniuliza mbona wasidate wakale? Na ndamjibu leo mbona wasidate wakale. Sasa iko hivi. Kulikuwa na dem fulani alikuwa anaitwa Cheroget. Cheroget alikuwa alinibamba tu sana. Cheroget alikuwa ametoka ushago. So dem ni mrembo. So tukamwa tuende swimo. Sasa tulienda swimo, aliniambia nisibebe mafuta, nisibebe kitu, yeye amebeba kila kitu. Kwa hivyo tu nikamtu venye niko. Si mimi nikakubali sikubeba mafuta ama nini. We cha tumalize kusiu msichana yenyewe atoe mosquito repellent. Hiyo ndio ilikuwa mafuta, no other option. Hiyo ndio ilikuwa mafuta, mosquito repellent. Mimi mchana hata hakuna umbu, njipake mosquito repellent. Nilimwambia iwezi. Fungua kibeti yake kutafuta mafuta. Woo! Kutana na fea. Unajua fea? The sijui niitangwaje kwa kizungu by the way. Mimi mkale hapana. Ateri tujaribu Agikuyu na Agikuyu shida yao ni moja. Mgikuyu akishashika pesa, sijui aga we inapotea, sijui aga uenda wapi. Kuna shida ya Agikuyu, unaweza mwakia na aga lakini wa anaonga huku juu alafu huko chini jo anakonda. Aya, story ingine. Sasa shule yetu tulikuwa na shida ya maji. Na juu kulikuwa na shida ya maji, hatukuwa tunaoga. Na wenye hakuwa anaoga alikuwa anaitwa ma legend. Sasa ili happen that nilikuwa legend. Sasa unaona domi yetu tulikuwa tunalala. Population ilikuwa 4000. Na usikize vizuri. Watu 4,000, kwa 4000 40 ndio binadamu. Hizo zingine ni kunguni ya kia nani. Nilikuwa nasoma na kunguni, eh? Wajua kunguni eh? Kitu transparent lakini kikunyonya sawa sawa ina turn black. Sasa kwambia ungeka hivi class uonekana pita hapo kwa shati hivi. Aibu, na shule ni mixed. Aibu. Nakwambia ulikuwa unataka kuextend daro, unaenda dom. Unakutana tu nayo tu inatembea tu hivi. Hadi haina haraka. Inaenda tu kutegea kwa bedi yako. Unafika hapo unajiekelea umechoka, unapata tu zimejiekelea hivi. Unabidi umezisongesha. Jua huwezi hata huo huwezi maliza. Unazisongesha zinakaa kando. Kunguni nani akina nani? Zinakupatiana tu dakika mbili. Mbili after umelala. Zinakunyenyua kukunyenyua. Kunguni bedhe huwa ichekeshi. Inakuumanga unafura. Zingine hadi unajua, najua mnajiuliza kwani hatukuwa tunapiga dawa.
Kunguni hizo za okay, ni kazi ilikuwa uchawi. Juu hizo vitu bwana, ungezipiga dawa zingekaa tu hivi, zijipendue tu vizuri, zichape hadi mgongo, zilambe dawa alafu zitulie tu, hazikufi. Kunguni kitu mbaya. Sasa hiyo shule juu nilikuwa legend, kitanda yangu oh, ilikuwa imejaa sijui hata niziite aje. My bed was a zoo. Ungesikia tu manze, situfikia hivi tuende kwa Okumba mahali kuna zoo, jione wanyama. Mi hakuna kitu nilikosa, nilikuwa hadi na kiroboto na chawa zote tu nikazifungia kwa mkebe ya omo. Na unadhani omo inaweza hey. Omo kwa kunguni nikaa ni sukari ama nikwambie nini? Mi naekea omo ikufe, lakini inalamba tu, inalamba kunguni. Nilinyonywa na damu hadi nikakonda by the way. Naona hii umuoni maso. Hii ni kunguni. Bedha ni kurecover na recover. Naona vile niko na maso. Bakisha tu miezi 2 nitoshane na Batista ama ni John Cena. So kesho ni Sunday na nafaa kuenda church na pastor yetu atakangi sadaka za coins. Sasa sijui ndatoa wapi notes, mnipromote. Nimeng'ang'ana by the way, si mnipromote. Sina shilingi. M-Pesa account balance 10 bob. Na naitwa Soshi. Si ni wale masoshi tunakula shida. Ah, we mimi si soshi by the way. But nakula shida. Eating problem like I'm eating. Sasa kulingana na shida yenye napitia, niliamua kutengeneza timetable yenye ndakuwa nafuata Monday to Monday. Na si mzuri, I can tell you, bear me witness. Ni shida. Monday, uji baridi na ndoma. Uji baridi na ndoma, hakuna pesa ya kuwaste ati oh, sijui unachemsha uji, unateremsha hivyo, si tumbo ni moto, itakuwa moto huko. Tuesday, maji ya ndimu na avocado. Umesikia? Maji ya ndimu na avocado. Tuesday. Sikupenda kwangu. Wednesday, na kwa nimebakisha, unajua Tuesday usiku nakula sukuma. Hiyo sukuma nimefanya chemistry. Una extract maji kutoka kwa sukuma unabakisha asubuhi. So Wednesday asubuhi unakunywa supu ya sukuma na muhogo. Si mimi tena, ni maisha. Unajua tulikatazwa kufunzwa shule, ndio ulimwengu. Msiwahi taka masomo ya ulimwengu. Anayefunzwa na ulimwengu niulize, si vizuri. Thursday, maji moto na waru mbili. Waru mbili uwene guy. Sikia tena teremka hivi. Aisha. Tamu. Waru moto mbili kwanza. Moto. Hiyo siku ndo naasha jiko. Waru moto. Sa Friday Mama Fatuma wanapika mandazi za matanga. Na hapo si achangwe nyuma. Akiamka 5 akikanyanga hivi chini na mimi nakanyanga chini. Hiyo siku nakuwa nimeomoka hadi nimepika chai. Kazi ni kukunywa chai na harufu hizo mandazi. Unafungua dirisha zote harufu inaingia sawa sawa. Unafinya vizuri sana sana. Mnajua kumeditate? Funga tu hivi macho tu vizuri. Hebu jaribu siku moja. Ambia jirani apike mandazi na ufungue dirisha. Kanaingia vizuri. Friday sasa. Tuko Friday. Friday ni hiyo chai, harufu ya chai, sikia harufu ya chai, chai na harufu ya mandazi. Hiyo ndio Friday. Ninakuanga tamu pia by the way, ukimeditate. Ka hujui nione kando, I will teach you how to meditate. Saturday, kwa na pesa hivi. After umelipwa Friday pesa ya wiki. You fresh na ngumu. Kitu. Watu wa mjengo mnajua venye nakuanga tamu. Sunday sasa hapo ndio mambo inaharibika. Sunday unalala njaa tu juu ulitoa sadaka yote. Sikupenda kwangu. Kufunzwa na ulimwengu. Sa my people, na si kwa ubaya.
Mungu alisema take care of the animals or else mnaongojewa na judgment mbinguni. So ni usiku, kila mtu amekula and we are all the same. Umbu zangu zinaniongojea, zinafaa kunidrain kilo 2 ya damu leo. I donate every night and I'm gaining. It's true miracle by the way. So tuonaneni kesho.